Leo kwenye Recap na Mando tunaye Harmonize. Harmonize jana ametoa video ya Lala akiwa na ABBY CHAMS.
Getting high. I'm the only drug you'll ever need.
Jana. Mimi nataka niseme jambo moja. Hili nilishazungumza mara nyingi sana. Mimi labda niwaambieni kitu kimoja. Mimi kila nikionaga kazi ya Harmonize huwa nasikitika. Iwe kali, iwe ya kawaida, bali huwa nasikitika sana. Nasikitika kwa sababu sio standard ya Harmonize ambayo mimi nilitarajia kumuona toka miaka 3 nyuma. Sio. Yaani leo hii tunazungumza leo, Harmonize ndio angetakuwa msanii ambaye tunajua ni next king wa Bongo Flava. Leo hii tunazungumza Harmonize ndo angetakiwa awe next king. Hivi mnakumbuka wakati Harmonize anaondoka WCB, zikaja rumors kwamba Diamond kamwacha Harmonize akajitegemee ili kumuondoa Ally Kiba. Mnakumbuka hiyo sekese? Hilo sekeseke hilo. Kwa sababu kipindi hicho Diamond na Ally Kiba huwezi kuongea chochote my brother. Harmonize sasa hivi tunavyozungumza ndio angetakiwa mtu ambaye ana role na kina Asake, akina Rema, akina Burna Boy. Kwa sababu Harmonize anaondoka WCB, njia tunaiona kabisa nyeupe. Yaani kipindi hicho brother huwezi kumtouch Harmonize. Anaitwa na Burna Boy Nairobi, anaitwa na Burna Boy Kigali. Yo, Harmonize mara anaonekana yupo na collab na kina Sarkodie, mara collab na Yemi Alade, mara collab sijui na nani. Bwana we, tukasema man, this nigga ni kweli amedhamiria. So leo tunavyozungumza Harmonize angetakuwa mbali sana. Ndio maana nikasema mimi kila Harmonize akitoa ngoma huwa nasikitika sana, iwe kali iwe ya kawaida, kwa sababu mimi ndoto zangu ilikuwa sio kumuona Harmonize huyu ambao tunamuona leo. Brother, Harmonize ana sound ya kimataifa. Trust me, nisikilize ninachokwambia. Harmonize ndio msanii ambaye sound ya kimataifa hababaishi. Style yake ya uimbaji, flow yake, uandishi wake, kila kitu. Harmonize ni international artist moja kwa moja. Ni yeye tu uzembe wake. Mimi nakwambia ukweli, yani hiki ninachozungumza naongea kitu ambacho mimi kinaniuma kinoma yani. Yani Harmonize ulikuwa unamuona kabisa Harmonize ni msanii wa kimataifa direct. Na ndio maana watu wakawa na matarajio makubwa sana kwa Harmonize. Alipoondoka WCB, vitu ambavyo vilikuja kumuua Harmonize na kumshusha, kumuondolea kwenye focus ni ule ujinga ujinga wake wa zima taa zima taa. Mambo ya kina Kajala, kina Paula, mara Rayvanny ugomvi. Hayo Harmonize anatakiwa kujilaumu sana kwa kucheza ujinga ujinga katikati, ambao leo usingekuwa ule ujinga, Harmonize angekuwa msanii mkubwa sana. Laiti tungekuwa tuna support muziki mzuri, sio utimu, wasanii wetu wangekuwa mbali sana. Ila sisi tumeganda kwenye utimu, utimu, utimu. Harmonize ana sound ya tofauti. Mimi sijawahi kuona msanii mwenye sound ya tofauti kama Harmonize. Leo hii tunazungumza kama Lala, tunakuja kusifia Lala video kali. Lakini Harmonize, just angalia hata video zake. Iangalie Lala ambayo imeshtua Tanzania. Iangalie tu. Wewe utakuja kuniambia, angalia namna msanii ambaye ana idea ya kufanya video ambazo zina quality ya kimataifa, ambayo hiyo video hata ukipeleka leo BET, hata Grammy, lazima wataguna. Niamini mimi ninachokwambia. Hiyo video ya Lala hii Harmonize, hata ukipeleka kwenye tuzo yoyote, yani lazima wakujadili mara mbili. Huwezi kuwa na quality kubwa hivi halafu tunazunguka na wewe Sinza, Mikocheni, Magomeni, Tabata. Haiwezekani my brother. Lazima tu sometimes lazima tuwe serious tu. Hauwezi kuwa na sound kubwa hivi, melody kubwa kama hizi, alafu huwezi kufanya promo. Yaani mimi ndio namshangaga Harmonize. Brother, unajiamini nini? Tuna evidence ya wasanii wakubwa wamepotea kwenye game my brother. Kina Chris Brown wakitoa ngoma wanatengeneza challenge. Who are you my brother? Mimi najaribu ni lazima nikuchallenge. Wewe ni nani kwenye industry? Yaani unajiamini nini yani? Leo hii tumemwona Ciara akatoa ngoma, Ciara akatoa ngoma. Anamtafuta Tyla, anafanya naye challenge ya wimbo wa Low. Huwezi kufanya hata promo ya nyimbo zako. My brother, mimi nakuchallenge kwenye uhalisia kwa sababu kuna vitu vina touch. Huwezi kutoa video kali kama hii Halafu Harmonize umetulia tu mwanangu. Mnaona hii video ya Lala hii Harmonize. Hii Harmonize. Yaani ni video ambayo nasema hivi, kama nilishawahi kusema kuna video bora, nakumbuka ilikuwa haha ya Mario. Nikasema hii ni video bora. Lakini video bora ambayo ina touch. Unaambiwa, ngoja nikupe mfano. Unajua, unaona kwa mfano hizi movie zote zinazofanywa hata Tanzania, kila mtu anashoot movie sana. Duniani kila mtu anashoot movie. Lakini kuna touch, unaambiwa hii touch ya movie, hii quality, ubora huu ni wane. Mtafute hata Ayra Starr, hata Asake, hata Rema. Angalia video anazoshoot alafu angalia na hii Lala. Brother, ni video ambayo ina kila kiwango. Zile scene wako na Abby Chams kama wako kwenye nini ile ring ya kupigana ngumi ya ndondi. Ya masumbu ile. Halafu scene za Harmonize zile za kwenye gari kama mvua inanyesha. Alafu angalia color anazovaa wakati anashoot Harmonize. Swag. Brother, listen. Ukienda kwenye dressing code alizotumia Harmonize kwenye video Lala. Ukienda kwenye shots za director, ukija kwenye scenes ambazo kazitumia Harmonize, ukija kwenye moment, matukio ambayo ameyatengeneza na Abby Chams, I never see it. Sasa imagine msanii ambaye ana uwezo wa kuwekeza hivi, msanii ambaye ana uwezo wa kuwekeza kwenye video akatengeneza video kali kama hii. Leo hii tunapishana naye Sinza, Magomeni, Manzese, wapi tena? Kimara, wapi Mbezi, Masaki, wapi, for what? Kitu ambacho mimi kinanisikitisha ni kwamba video hii tutaishia kuitazama tu hapa. Hiyo ni kitu ambacho mimi kinanisikitisha kwa sababu hakuna movement msanii anafanya hata kama ikishinda TMA video bora ya mwaka. Harmonize, are you proud my brother? Yuko proud kabisa kuona eti wimbo wangu umeshinda TMA. Unafurahia. Wewe sio level za kufurahia mambo ya TMA sasa hivi. Mimi najaribu kuchallenge ukweli kabisa. Sio level hiyo. Yaani tunazungumzia msanii ambaye sisi tunamuangalia mbali, lakini yeye anajitazama hapa. Aonekane kapost huko na mwanamke Instagram, mara sio alikuwa na shoot clip gani imesambaa, sio wamelala kitandani na mwanamke. Ya nini my brother? Yaani okay, leo hii Harmonize unashindana nini kwa mwanamke? Yaani leo unaanza kuhangaika kupost wanawake Insta story. Unataka nini? Yaani nini ambacho kigeni kwa mwanamke? Ambacho wewe yani leo unakitetemekea, yani kwamba mwanangu utetemekea matarget makubwa. Sio unahangaika kupost wanawake Insta story utrendi. Umeona post moja Harmonize kaandika nini leo? Kaandika let's all agree that she deserve 2025 records. Mchango wake kwenye wimbo wa Furaha mkubwa sana, milioni 23 on YouTube only. Tanzania International Songs Me Too 22 on YouTube, the only East African nominated BET, and here we go another banger. Unamuona jinsi anavyo utawala mchezo ingawa bado mwaka haujaisha, and this is just my opinion. I love, respect all them queens, proud of my you super. Thanks for sharing your talent with me. Everyone run Lala link. Of course, hapa namzungumzia Abby Chams. I deserve, of course, Abby Chams I deserve sana 2025. Yeah, wimbo wake ni mkubwa, umeenda BET kwa kafanya vizuri kweli. Nimependa hiyo. Lakini mimi niko na wewe. Sitaki kumuingiza Abby Chams kwenye vitu vyako. Niko na wewe, vitu ambavyo unavifanya ambavyo udeserve. Yaani wewe una uwezo wa kusimama na muziki tu. Imagine umeenda South Africa, umekutana na Fakolesi ukatrendi. Maana yake ni msanii sifa, una fan base kubwa kubwa wako. Wewe ni msanii wa kimataifa, mentality yako local. Why? You are an international artist but your mentality is local artist. Why? Tena local artist anayejitafuta. Mimi nakwambia ukweli mwanangu, vikumi wacha you have, wewe unataka kubadilisha mentality. Mimi ni msanii ambaye you have to change your mentality. Yaani mwanangu, ukibadilisha mentality brother, brother. Mimi nakwambia ukweli, kuna wasanii wakubwa Tanzania walikuwa wanakuhofia sana. Wanajua huyu jamaa. Lakini wewe mentality yako ni kumaliza. Harmonize kwenye uandishi. Uandishi tu hapa, hakuna msanii anamkamata Harmonize kwenye uandishi. Yaani Harmonize akiamua kutuliza kichwa chake akaambua akakwambia yo na kaa chini na kuchorea wimbo. Brother, tutafutana huko. Mimi nakwambia hicho. Aamue tu atulie, aseme yo, najifungia studio, sitaki simu ya mtu. Nileteni vitu vyangu nile. Anakula studio akajifungia. Anakwambia sasa brother, nakuchorea wimbo. Brother, hakuna msanii atakufikia hata wewe. Iko ni chu. Kama unataka kuprove, tafuta wasanii wote wakubwa, wape collab na Harmonize. Nisikilize hiki.
Kama unataka kuhakikisha nachokwambia, tafuta msanii wako yoyote mkubwa, alafu mpe collab na Harmonize. Ukiwa bora, onyesha ubora wako kwenye vitendo. My brother, I really appreciate you, my brother. Mimi naku appreciate sana. Lakini kuna vitu unawaangusha mashabiki zako. Unawaangusha, my brother. Kiukweli, I'm done for Harmonize for today. Juma JUX juzi ameenda Kenya kufanya show sui ya mtu fulani wa serikalini, kamuoa mtoto wa tajiri fulani.
Mature, mature, spirit get pure.
Kwa hiyo ilikuwa ni harusi, ukisikia harusi za kifahari. Royal family, I mean royal wedding, lakini pia ya kifahari na ya kiheshima fulani ni hii ya JUX. Sio mara ya kwanza. Last time mara ya kwanza alienda before ya hii, last time before ya hii ya juzi, alienda akakutana na Rais Ruto kwenye show moja. Maana vuta picha. Mshikaji anafanya show, rais yuko pale. Brother, kuna vitu ambavyo tunasemaga hivi not easy. Ukisikia kitu unaambiwa not easy ndio hivi. Not for everyone ndio hivi. Ukisikia not for everyone ndio hivi. Sio kila msanii ataweza. Lazima uwe na status kubwa, heshima kubwa, uwe na ngoma kubwa pia ambazo hata rais anazijua. Sio kwa kila mtu. Yaani kuna vitu tu tuzungumze ukweli, sio kwa kila mtu. Ushaelewa? Vuta picha, mshikaji anaenda kuperform, kakodiwa ndege. Mimi najaribu, nataka kujua tu JUX analipwa shilingi ngapi kwenye show. Price ya ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi dola 20,000. Go na return ni 20 nyingine, manake go and return 40 USD dollar. Sasa na milioni zaidi ya milioni 120 30. JUX kakodiwa private jet, sio kakodi, kakodiwa. Yaani kapewa treatment ya VIP, wamekodi private jet, wakampeleka Juma JUX akaperform kwenye harusi ya kifahari and wakamrudisha dola 40,000, kitu ambacho nina uhakika Nairobi na Dar es Salaam sio mbali, so hela yake ni 20,000 dola. Ushanielewa vizuri eh? Sawa, hiyo wamemkodia ndege, unahisi hajalipwa? Kwanza JUX, popote ulipo my brother, popote ulipo msalute Diamond. Lifestyle JUX ni very expensive since back in days, wala sio haja ya kuzungumza. Sio jana tumemwona JUX, sio nimeona Nigeria wanafanya challenge, JUX ndio msanii anayevaa zaidi Africa. Brother, mnaona leo sisi tunajua since JUX ndio msanii ambaye lifestyle yake ni very expensive. Leo nazungumzia masuala ya lifestyle ya Juma JUX. Lifestyle tutajumuisha mpaka mavazi anavyovaa, anavyopendeza, Mnyamwezi. Now ka change lifestyle. Angalia hata gari zake. JUX anakodiwa ndege 40,000 kwenda Nairobi na kurudi Dar es Salaam, dola 40,000. Wewe kwenye show yako utamlipa shilingi ngapi? Utampa milioni 10. Yaani kuna vitu tu unaangalia namna gani msanii ana uwezo wa kupandisha thamani. Mtu anayekuapproach kukuita kwenye show yake atakuchunguza. Unavaaje? Unaendesha magari gani? Je, ukienda kwenye show unafanyaje? Sio, unaelewa? So kwanza anajua huyu jamaa sio wa kawaida. Hebu ngoja tujaribu kuuliza thamani yake. Atakupigia simu utamwambia bwana, mimi kuja kwenye show yako nahitaji private jet. Nahitaji nikutane na gari zile G-Wagon. Umeona Nairobi? Ndio maana ngombe JUX inawezekana ni mpenzi wa Benz. Hata wakati uko Nairobi unaona G-Wagon ndo zinaenda kumpa. Yaani ukikuza thamani yako, lifestyle yako ikaonekana ya thamani, hata mtu akikuletea endorsement, tangazo, ana rate kubwa, anakuthaminisha pakubwa. Hiyo lazima ujue kwa nini wasanii huwa wana fake. So wasanii wengi huwa wana fake kwa sababu ya kupandisha thamani. Ukimwona shabiki anaongea wasanii uongo uongo, wanaishi maisha fake. My brother, ili aweze kupandisha thamani yake lazima afake. So ukija sasa hivi Tanzania, katika wasanii ambao wana lifestyle expensive, lifestyle expensive, Diamond, JUX, Harmonize, Ray Vanny. Yaani leo hii tunaweza tukasema mziki wa Tanzania hauna heshima sana duniani, lakini ukija kuangalia katika mziki wa Afrika hii, aina ya miziki iliyoko Afrika, ukikuta wasanii wanaishi maisha expensive, utaanza Nigeria, utakuja Tanzania. Wewe hata South Africa, wewe niambie tu, South Africa wasanii gani wana mbwembwe kama Bongo? So maana yake ni kwamba ili tuweze kuipandisha Bongo Flava thamani, hata hao wasanii wa Nigeria wakikaa leo wanaangalia wasanii wa Tanzania, wanaona watu wanatembelea ma G-Wagon, ma Rolls Royce, wanatembelea ma private jet, wao wanasema Bongo Flava imekuwa na thamani kiasi hiki, tayari hata wao wanaipa thamani. So mimi kiukweli Nimefurahi sana lifestyle ya Juma Jux, na ndio maana nikasema salute sana Diamond. Diamond kachangia kwa asilimia kubwa kumpandisha Juma JUX thamani. Juma JUX, ngoja ni kwa nini nasema hivi? Mtu anakuja sema hamna. Sisi Juma JUX alikuwa anaishi maisha expensive, lakini alikuwa hayana heshima. Yaani sio niseme hayana heshima. Watu walikuwa hawamdi, yani JUX alikuwa ni msanii ambaye ana lifestyle expensive, anaishi private Mnyamwezi, hazungumziwi mitandaoni. Yaani hakuna sehemu utakaa leo Juma JUX ana story. Baada ya kuwa karibu na Diamond, Juma JUX alianza kutengeneza content story. Hata hizi show ambazo unaona international Juma JUX anaenda kuperform ngoma gani? Hizi ambazo akafanya collab na Diamond, unakuta collab yake na Phina, unakuta collab yake na Daddy, nini hiyo ndio party, lakini kwa asilimia kubwa collab alizofanya na Diamond. So kwa maana nyingine, kuna namna, kuna mchango mkubwa sana wa Diamond kwenye lifestyle ya JUX. So leo ukizungumza baadhi ya wasanii ambao Diamond kawashika mkono, utamtaja Juma JUX. Leo hii Juma JUX ni story kwa sababu kuna mshikaji kamshika mkono sana. Na mimi ndo maana sije nimeona watu Juma JUX kapotea. Sio nini Juma JUX yuko wapi? Juma JUX sio nini? Brother katoka kwenye harusi, acha yale bata, kapata mtoto, acha yale bata, aenjoy maisha. Mimi najua atarudi kufanya muziki mkubwa tena. Sina shaka naye.